Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ufungue Biblia yako katika kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 17, tutasoma mpaka ule mstari wa 20. Ndiyo maneno ya Mungu katika ibada ya leo yamepewa kibali yajaje mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 17 hata ule mstari wa 22. Biblia inasema, msizani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo, haleluya, na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Maana nawaambia kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mmesikia watu wa kale walivyoambia, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyorea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Yako maneno ya Mungu yanatujia asubuhi ya leo. Yawezekana ni kwa sababu ya nafsi moja ambayo Bwana anaitafuta mahali hapa. Ni kwa sababu ya injili ambayo imehubiriwa kwetu, ambayo imeacha matatizo mengi na kuwafanya watu wasifuate njia ile. Maana Biblia inasema njia ni nyembamba. Haleluya. Tena njia hii na mlango wake ni mwembamba, nayo njia imesonga sana, na watu wanaoiona njia hii ni wachache mno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikifikaga hapo wanga napigia mlango mstari, nasema ni wachache, lakini nasema njia ni pana na mlango ni mpana uendao kule upotevuni. Na mahali pengine katika Luka tumesoma, Biblia inazungumza, Yesu anamwambia mtu yule aliyemuuliza swali, akiuliza, je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache? Yesu akajibu akasema, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, maana wengi watataka kuingia lakini wasiweze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni lazima ujue wanaotaka kuingia ni wengi, lakini watakaofanikiwa ni wachache. Ni kwa nini wanafanikiwa ni wachache? Yako mambo mengi ambayo yanawazuia watu wasiweze kufanikiwa kuingia katika lile lango la kuingia mbinguni. Wakati mmoja Mtume Paulo anazungumza habari ya watu wanaoenda kwenye mashindano. Ni kwamba watu waendao kwenye mashindano hujibidisha akili zao na fahamu zao huziweka kwa ajili ya yale mashindano. Na wanaoenda kushindana ni wengi, wengi wanataka kushinda, lakini anayepewa taji ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndipo akasema, na mimi nisije kuwahubiria wengine, lakini mimi nikawa ni mtu wa kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nachotamani nikwambie, uwe na tahadhari kwa habari ya wokovu ulionao, maana usiwe miongoni mwa wale wanaotaka kuingia lakini wakazuiliwa kuingia katika ule mlango wa kuingia mbinguni, maana vigezo na masharti havitapungua. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu anawajibu baadhi ya watu wa nyakati zile, na inawezekana leo akakujibu wewe ya kwamba usizani ya kwamba Yesu amekuja kuitangua torati. Haleluya. Hajaja kuitangua torati wala manabii, la, ila amekuja kwa nia moja tu, kuitimiliza torati na manabii. Unajua, unapoitimiliza torati na manabii haimaanishi kwamba umekuja kuvunja, na haimaanishi kwamba watu hawatakuwa tena chini ya torati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baadhi ya mambo sitaweka leo wazi kwa sababu somo ni refu. Yawezekana Bwana akatupa neema tena siku nyingine ili tuendelee kujifunza habari ya mambo haya, kuwajibu wale ambao wanafikiri ya kwamba Yesu amekuja kuvunja torati. Hapana, Yesu amekuja kuitimiliza torati. Lakini anaendelea kusema, kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Ina maana yake ni kwamba nataka nikufungue akili wewe ambaye umefungwa muda mrefu, ya kwamba torati itaendelea kuwepo mpaka siku dunia inaondoka. Labda kama uelewa wangu umekuwa mdogo katika kutafakari maandiko katika roho, utanisaidia nikitoka hapa. Lakini maana yake ya kwamba kwa maana nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, ina maana ili mradi mbingu na nchi hazijaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka. Yaani ukiamka asubuhi ukaona mbingu ipo, ukaangalia ukasema mbingu ipo, ukasema na nchi ipo, basi ujue torati ipo. Bwana Yesu asifiwe. Haitaondoka torati, ndugu zangu, mpaka yote yaliyoandikwa yametimia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anaendelea kusema, basi mtu yoyote atakayevunja amri moja katika hizo zilizo ndogo. Uelewa wangu unazidi kunielekeza kwamba wale wanaosema hawapo chini ya torati, hatupo tena chini ya sheria, hatupo tena chini ya amri. Yesu anakukumbusha leo, basi mtu yoyote atakayevunja amri moja katika hizo zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Torati itaendelea kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yamkini mafundisho ya dini yako, yamkini mafundisho yamekupotosha, ndio maana unaenda kama vile wewe uko chini ya eneo ambalo hakuna mbingu wala nchi. Nataka nikwambie, kama mbingu zipo na nchi zipo, torati ipo, na yeyote atakayevunja amri kati ya hizi zilizo ndogo kabisa na kufundisha hivyo, ndiye ataitwa mdogo kabisa kwenye ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno yaliyotoka kwenye kinywa cha Yesu ambayo bado hayajachakachuliwa na kitu chochote. Sasa hebu angalia injili iliyochakachuliwa iliyokuja kwako kwa habari ya torati, kwa habari ya amri. Bwana Yesu asifiwe. Inasemaje? Kama ni tofauti na hii, anza kukaa sawa, maana wewe ni miongoni kati ya watu walio katika hatari ya kuikosa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakristo wengi leo wanaenda kanisani na wanarudi nyumbani wakiamini ya kwamba wanaenda mbinguni, lakini moja kati ya vitu ambavyo vinawatoa kwenye kusudi la Mungu ni pamoja na aina ya mafundisho na mapokeo wanayopokea kule kanisani. Na pasipo kujua, Wakristo wengi hawataki kuisoma neno wenyewe ili Roho Mtakatifu Yesu anasema, maana nawaambia kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Haleluya! Unajua ipo tofauti ya haki na neema. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haki ni kile kitu ambacho umekifanyia kazi, na baada ya kukifanyia kazi basi unastahili baada ya hiyo kazi kupewa haki. Kwa mfano, mimi nikienda kufanya kazi nikaajiriwa, ninapolipwa mshahara wangu mwisho wa mwezi, ile ni haki yangu na wala sio neema ya mwajiri wangu. Neema ni ile ambayo ninatakiwa nilale nyumbani, nicheze na watoto na mshahara unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni neema. Lakini kama nimefanya kazi kwa siku zile ambazo ni za mwezi, mshahara unapokuja, ile ni haki tena, mimi ninapaswa kuidai. Bwana Yesu asifiwe. Inapochelewa chelewa, ninatakiwa ninyanyue simu nimuulize namba ya bosi wangu, hii hapa. Ehe, ndio hii hapa, asante. Bwana Yesu asifiwe. Halo bosi, habari yako? Salama wazima? Ya, ninaona kamshahara bado hakajasoma kwenye ATM, kuna shida gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni haki kwa sababu umeisotea. Kwa maana nyingine, Biblia inaposema haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Haleluya. Watakatifu hawaendi mbinguni kwa neema, wanaenda mbinguni kwa sababu ipo haki wameisotea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ingekuwa ni neema bila kusota, hapa tungebadilisha pawe baa, tupige bia wote mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ni lazima tusotee mbingu kuingia kule mbinguni, hapa ni lazima pawe ni kanisa takatifu la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili wale wanaotaka kwenda mbinguni tukutane pamoja, tukumbushane kwa habari ya mambo kadha wa kadha ambayo yanapaswa kuyatenda ili tuweze kwenda mbinguni. Biblia inasema katika ule kitabu cha Ufunuo, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, ili wapate kupumzika, kwa maana matendo yao yatafuatana nao, sio neema yao. Unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Una matendo gani? Yale matendo ndiyo yatakayokwenda kupa wewe haki mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna matendo yanayompendeza Mungu, basi wewe hautakuwa na haki ya kuingia mbinguni. Na kwa maana nyingine, mimi nataka nikwambie, Yesu alikuja. Moja kati ya vitu ambavyo Yesu alikuja kuvifanya ni kupandisha viwango vya haki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si nasema na mtu mmoja mahali hapa? Nasema Yesu alikuja duniani kuvipandisha viwango vya kuingia mbinguni. Mwanzo vilikuwa chini sana. Bwana Yesu asifiwe. Akasema no, lazima nifanye mabadiliko. Sasa hivi viwango vya kwenda mbinguni vitapanda juu sana, na ndio maana anasema haki yenu isipozidi hizo haki za Mafarisayo na waandishi, kamwe hamtaingia ufalme wa mbinguni, maana viwango vimeongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inahuzunisha, lakini ndio hivi viwango viongezeka, kwa sababu tunapotaka kwenda kwenyewe sio kwa kawaida, ni sehemu ambayo inabidi kweli tuwe na haki kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kabla ya Yesu kuja, Mafarisayo na waandishi walikuwa na haki ya kwenda mbinguni, lakini toka Yesu alipokuja viwango vya haki ya kuingia mbinguni vimepanda, au kwa lugha nyingine viwango vya utakatifu vimeongezeka, au kwa lugha nyepesi viwango vya matendo ya utakatifu viko juu sana.
Sasa kuliko zamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka ujiangalie wewe mwenyewe kama kweli ulifundishwa hivyo au unafundishwa tofauti na mapokeo. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka nikwambie, Yesu alikuja kupandisha viwango vya kuingia mbinguni. Na toka siku ambayo Yesu ameanza kufundisha ndipo ambapo viwango vikabadilika. Wale wote waliokuwa wakitembea na viwango vile chini ya kiwango ambacho yeye amekileta hawataweza kuingia ufalme wa mbinguni. Na ndio maana anasema haki yenu isipowazidi hao. Yaani ina maana hawa wana kiwango cha haki, lakini wewe kama unataka kwenda mbinguni ni lazima uwazidi hawa kiwango cha haki. Kwa lugha nyingine ni kwamba kuna viwango vya utakatifu ambavyo Mafarisayo na waandishi walikuwa navyo, lakini Yesu alipokuja akasema no, viwango vya hawa jamaa havitoshi kuingia mbinguni. Akapandisha juu, viwango vikabadilika. Na huo ndio ugomvi uliopo kati ya Mafarisayo pamoja na Yesu toka Yesu ameanza huduma mpaka anasulubiwa. Na alisulubiwa pale si kwa sababu nyingine, kwa sababu wale Mafarisayo na Masadukayo hawakutaka kupandisha viwango vyao. Bwana Yesu asifiwe. Wakabaki pale pale, lakini mbingu wanataka kwenda. Ndio shida iliyopo leo katika kanisa leo, na ndio maana leo mimi sipendi Mkristo ajivunie wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Maana nitakuja kukuambia siku moja, yawezekana Jumapili ijayo au nyingine nikipata neema, nikwambie viwango vimekwisha ongezeka vya kwenda mbinguni. Yaani vile alivyoviacha Yesu sasa hivi havipo tena, viko juu ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Bwana anazungumza katika mstari wa 21 na ule wa 22. Anawaambia, mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Ina maana viwango vya zamani vilikuwa vya kale, waliambiwa hivi, usiue, ukiua hukumu. Maana yake walikuwa wanamsubiri mpaka uwe. Hata kama una kinyongo naye hakuna hukumu, hata kama una hasira naye hakuna hukumu, hata kama ukimfyolea hakuna hukumu, ila usiue. Haleluya. Kwa hiyo walikuwa wanaendelea kukuangalia tu, kama viasira wanataka vishuke shuke kidogo. Naona kiasira cha jana kimeshuka, leo kime nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Yesu anawaambia kwenye mstari wa 22, bali mimi nimekuja kuongeza viwango, ninawaambia kila amuoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu. Sio kumuua tu. Sasa hivi viwango vimepanda. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwonea ndugu yako hasira tu, hata kama hujamuua, umemkasirikia tu ndugu yako, hukumu, jehanamu wende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kiwango kijapanda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema na mtu yote akimfyolea ndugu yake itampasa baraza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kiwango kimezidi kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana unaweza ukawa na hasira alafu baadaye ukamfyolea. Wale wanaofyola wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu, kama uliwahi kumfyolea mtu, hii ni neno la Mungu. Anza kutubu leo, toka yule wa kwanza mpaka wa mwisho uliyemfyolea, mwambie Bwana, nimeelewa leo, viwango hivi ni vya juu mno. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba wale wote niliowafyolea, yawezekana ni nani yako, ni nani yako, ni nani yako, mwambie Bwana, ninaanguka magotini pako, ninaomba toba, unisamehe kwa sababu nilimfyolea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana wanaoenda mbinguni ni wachache, kwa sababu mafundisho tunaofundishana makanisani ni mafundisho ya viwango vya Mafarisayo na waandishi ambavyo vimekwisha kupitwa na wakati. Anaendelea kusema ya kwamba na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto.
Moja, ukija kwenye Agano Jipya imezaa sheria nyingine nne, sio moja tena. Ina maana agano au torati lilikuwa chini ya viwango. Chini ya viwango kwa nini? Ilikuwa linaangalia sana mambo ya mwilini, lakini haiangalii kiroho cha mtu kinawaza nini juu ya huyu bwana. Haleluya. Hakiangalii ndani ya roho. Ina maana Agano Jipya limetoka kwenye mwili likaenda hadi rohoni, linachunguza. Maana nyingine, tutahukumiwa mpaka mawazo, tutahukumiwa mpaka fikra, nia, dhamira na kumbukumbu ulizonazo ndani ya kichwa chako kitahukumiwa. Wakati wa mwanzoni wa Torati, wakati viwango na haki havijaongezeka, tulikuwa bado tunaangalia tu mambo ya mwilini. Vipi? Yule jamaa hajaua. Kama hajaua bwana ina hasira, lakini jamaa amekasirika. Haina shida hiyo. Ili mradi hajaua basi. Lakini Torati ilikuwa inamwacha huru aliyekasirika. Hata ukimfyolea haina shida, hata ukimwapiza haina shida. Lakini Agano Jipya limesema ya kwamba sikiliza, yoyote amwoneaye hasira imeongezeka hasira. Akamwambia basi kumfyolea imeongezeka. Akamwambia kwamba ukimwapiza imeongezeka, na yenyewe ya kuua. Ziko nne. Anayesema tuko chini ya sheria anyoshe mkono. Bwana Yesu asifiwe. Nilizani unanyosha mkono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuingia mbinguni ni ngumu sasa kuliko kabla, ndugu zangu. Na ndio maana inapaswa kujikana zaidi, inapaswa utakatifu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Viwango hivyo tulivyoambiwa ni vikubwa mno. Ukisoma Biblia kwenye mistari mingine atakwambia mliambiwa hapo kwanza msizini. Haleluya. Lakini leo ninawaambia kila amtazamaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini. Kwa hiyo sio zinaa tu, ukimwangalia na kumtamani tu umekwisha kuzini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sheria moja ya uzinzi imezaa sheria mbili ndani ya Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu viwango vya utakatifu vinataka kuanzia macho yako, tamaa ya macho isiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kama unasumbuliwa sumbuliwa na macho ya tamaa, Yesu alisema mtu jicho lake likimkosesha aling'oe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tatizo umeshaangalia mengi, kumbukumbu sasa. Jicho alipo, lakini unakumbuka yule dada yule na upofu wako yule dada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kipofu lakini ndani huko, yani pamoja na upofu wake bado anakumbuka da. Sasa oh, uinuliwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani kwenda mbinguni, lakini moja kati ya vitu ambavyo vitazuia kwenda mbinguni ni pamoja na jinsi unavyofundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati mmoja tulikuwa tunasoma katika safari zetu za kwenda za shule, tulikuwa tunasoma, alafu ikafika wakati wa mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Karibu na mtihani, mwalimu akatukumbusha, atakwambia hivi, mnajua kwamba mnatakiwa msome hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Kaambia mwalimu, naomba upeleke mtihani mbele. Mbona sisi tulikuwa hatujui kama ndio hivyo mtihani utakaba yote, kwa sababu sisi tulikuwa tunaangalia labda ni hapa mpaka hapa. Hamna, kwani curriculum zenu zinasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo itakavyotokea, maana watu wengi wanajiandaa kwa viwango vidogo, lakini kule utatakiwa vikubwa. Kwa hiyo utajikuta ya kwamba hautoshi kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu amekaa na kinyongo na mwenzake mwezi mzima, nategemea kuiona mbingu ya wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninachotamani nikwambie, Yesu amebishana sana na Mafarisayo.
Na Jumapili iliyopita nilikwambia jambo moja, ya kwamba miongoni kati ya vitu ambavyo vilisababisha sisi mataifa kupata wokovu ni kwa sababu alikuja kwa walio wake, nao wake wakamkataa. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akasema bali wote watakaompokea atawapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Ufalme wa mbinguni ulikuwa ni kwa ajili ya uzao wa damu na nyama wa Ibrahimu. Kwa wale waliokuwepo Jumapili wanaweza wakavuta kumbukumbu ya kwamba ndivyo tulivyofundisha. Ulikuwa ni ufalme, na ndio maana Yesu alipokutana na yule mama Mkananayo akimwambia, Bwana wangu, mtoto wangu waga anapatwa na mapepo na kuanguka, akamwambia siwezi kuwapa chakula cha watoto mbwa. Yule mama akapiga kelele sana, haleluya. Lakini bado Yesu akamwambia vile vile, mpaka mama akashusha kiwango chake, akasema okay, mimi ni mbwa, ninakula hata makombo yanaanguka chini ya meza, makombo nile. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa ajili ya mtoto wangu. Yesu mtu mwenye imani kubwa kama huyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake ni nini? Kilichoanza kuipiku damu na nyama ya Ibrahimu ni imani yako. Haleluya. Imani yako ndiyo itakayokupeleka wewe mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ni lazima uamini. Na hata alipokuwa akiwatuma wale 70, akawatuma wawili wawili waende mpaka kule ambapo alitamani yeye kwenda, akawaambia, ila katika njia ya mataifa na Mafarisayo na Wasamaria msiende, ila nendeni katika njia ya kondoo wa nyumba ya Israeli waliopotea. Ina maana njia ya Samaria wala njia ya mataifa haikuwa na wokovu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana nyingine, ninachotaka nikwambie ya kwamba wale waliokataa walikuwa wamekataa viwango vya kwenda mbinguni. Walipokataa viwango vya kwenda mbinguni, ndipo Mungu akasema viwango hivi nitawapelekea watu wa mataifa. Nitapeleka Kifuru, nitapeleka Tanzania, nitapeleka Afrika, nitapeleka Ulaya, nitapeleka na kwengine kote. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo viwango vile vimekuja kwetu, navyo ndivyo vitakavyotuingiza mbinguni na wala si chini hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia yangu kama inatofautiana kwako utaniambia baadaye, lakini ya kwangu mimi ninavyoisoma inaonyesha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunashauri kila mtu awe na Biblia ili tusiachane, ili karoho kako kasije kusema inawezekana mchungaji ana Biblia tofauti na ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ili twende mstari kwa mstari. Bwana Yesu asifiwe, ili mwisho wa siku yasibaki mashaka juu yako. Katika ile Mathayo 13 mstari wa 43 anasema, ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua, kwa habari ya haki viko viwango vya haki. Hapa Tanzania na sisi tuna viwango vyetu. Haleluya. Kwa mtu hapo kuna viwango vya duniani na kuna viwango vya mbinguni. Viwango vya kuingia mbinguni viko juu sana, ambavyo mimi na wewe imetupasa kila inayoitwa leo tujitahidi tunaingia kupitia mlango huu ambao ni mwembamba, na njia hii imesonga sana, na ni wachache sana wanaiona njia hii, na wengi wamepotoshwa kwenda njia hii kwa sababu ya mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma katika kile kitabu cha Luka 13 kuanzia ule mstari wa 10 Tasoma taratibu kwa msaada wa Bwana hata ule mstari wa 21. Biblia inasema katika Luka 13 mstari wa 10 ninaanza mpaka ule 22. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepinda, hawezi kujinyoosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku 6 zifaazo kufanya kazi, basi njoni mponye katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akamjibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu je, amfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi, aende naye kunywesha? Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga kwa miaka 18 hii, haikumpasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Aliposema haya, wakatayari wote walioshindana naye. Mkutano wote wakafurahi kwa sababu ya mambo matakatifu yaliyotendwa naye. Kisha akasema, ufalme wa Mungu umefanana na nini? Nami niufananishe na nini? Umefanana na punje ya haradali aliyoitoa mtu akaitupa katika shamba lake, ikamea ikawa mti, na ndege wa angani wakakaa katika matawi yake. Akasema tena mara ya pili, niufananishe nini ufalme wa Mungu? Umefanana na chachu iliyotwaliwa na mwanamke akaistiri ndani ya piti 3 za unga, hata ukachacha wote pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mashindano kati ya Mafarisayo na Yesu Kristo yalikuwa sio ya nje tu, yalikuwa mpaka ndani ya masinagogi. Leo unapotuona tunashindana na baadhi ya watu juu ya utakatifu, hata ndani ya kanisa kuna watu wanapinga mafundisho ya utakatifu. Ni watu ambao wanapinga viwango vya utakatifu ambavyo havijawekwa na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Vimewekwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza ukaona ya kwamba ilikuwa ni siku ya Sabato na Yesu akamwona binti mmoja, mama mmoja ambaye ameteswa na huyo shetani, naye amepinda kabisa. Yesu akamwonea huruma, akamwambia, mama, umekwisha kupona, umekwisha kufunguliwa. Akaenda akaweka mikono juu yake, mama akapokea uponyaji, akanyoka vizuri. Mama yawezekana alilia, akamtukuza Mungu kwa matendo makubwa, lakini anasimama kuhani, anasema, sikiliza, mna siku 6, njoni fanye kazi, ponyaji. Siku ya 7, haleluya, ni siku ya Sabato. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akasema, nyinyi wanafiki. Unajua viwango vyao vilikuwa vinawaruhusu. Haleluya. Kwa hiyo haikuwa shida. Shida ni viwango vya utakatifu na haki ambavyo wanatembea navyo vilikuwa vinaruhusu, yaani mtu akiwa na shida wasishughulike naye, bali wanaangalia sheria. Yaani ukiwa na shida yako wewe, yule ametumbukia kwenye shimo leo, leo ni siku gani? Sabato. Sabato nasema usifanye kazi yoyote, mwacheni hapo hapo, tutamtoa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kutenda mema, na ndio maana Yesu alikuwa anasema Torati ilikuwa inaruhusu mpaka wanafiki kuingia mbinguni. Sio, unanielewa vizuri? Mnafiki Kabisa alikuwa anaingia mbinguni, lakini sasa hivi mnafiki haingii mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Torati ilikuwa inasema mpende jirani yako kama nafsi yako, lakini ilikuwa iangalii moyoni unampenda upendi. Nikichukua mimi ua nikampelekea binti, nikamwambia binti nakupenda, kile kitendo Torati ilikuwa inapitisha kabisa, huyu jamaa anavyompenda huyu dada mpaka akampa ua, anaenda mbinguni. Lakini Agano Jipya liangalii ua, linaangalia moyo. Hivi kweli ua linaweza lisizungumze kilichoko moyoni, akawa ni mnafiki. Na ndio maana leo tuna dada wengi wamejeruhiwa kwa upendo wa kinafiki, wameonyeshwa upendo wa kitorati, lakini hawakupewa upendo wa Agano Jipya. Upendo wa Agano Jipya unaanzia ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mke wangu ananiambia neno moja, ananiambia mume wangu siku hizi unipendi. Nikamuuliza kwa nini tena mama? Kwanza ilikuwa swali jibu kidogo kubwa kidogo, kwa nini mama? Haya ni sio kama zamani ulikuwa unaniletea maua unaniletea. Nikamwambia wakati umebadilika, sasa hivi haki sio maua mama, haki nilete matumizi, watoto waende shule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilete ugali na siku nyingine hakutakuwa na kuku, kutakuwa na dagaa, lakini mle mshibe. Ndio haki niliyopewa sasa hivi. Viwango vile vya zamani, Bwana Yesu asifiwe, vya upendo vimekwisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata upendo wa kawaida una kiwango, ukifika kiwango waga unabadilika tena, sio vile vya oh sweet darling. Unaweza ukakaa mwaka mzima hujaitwa sweet wala darling. Ukiangalia message hivi kila siku majukumu tu, baba ada hamna, umeme umeisha. Ndio mapenzi yanavyoendelea na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni lazima ufahamu ya kwamba kuna kipindi viwango vinabadilika. Sasa unachotakiwa wewe ni kutembea na viwango. Bwana Yesu asifiwe. Ukibaki chini ya kiwango hautaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana leo kuna watu wapo kwenye ndoa zina miaka 10, 20. Hiyo ni ndoa imekomaa, huwezi kukuta my love, huwezi kukuta my sweet. Hiyo ndoa imekomaa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndoa, yani unaangalia, unamwangalia mama hivi, unamwona kama kaka mwenzako anapita namna hii, naambia akaunti na shilingi ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Viwango vimebadilika, na mama anakuambia akaunti sasa hivi inaenda pabaya sana, alafu kuna ada kama milioni 3 pale, huu unashusha pumzi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni viwango vingine baba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wale wanaosubiri switi switi hadi maua hakutakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama utaendelea kufikiri huo ndio upendo, basi utasubiri sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninazungumza na mtu mmoja mahali hapa. Kinachoangaliwa sasa hivi, Yesu amepandisha viwango. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kazi ifanyike ya kwenda mbinguni, hataki lele mama. Bwana Yesu asifiwe. Anataka mtu akienda mbinguni, yani lango likifunguliwa tu kuna parapanda baragumu zinapigwa shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema huyu kwa kweli anastahili taji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini unamwona mnafiki naye anapita pale wakati ule wa Torati, mara lango linafunguka na unafiki wake anaingia. Baragumu bwana zilikuwa nazo kidogo sio nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa, mnatakiwa muangalie viwango vyenu mbinguni, sio viwango hivi mnavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunatakiwa kubadilisha viwango. Hawa walikuwa Mafarisayo kwa viwango vyao, walikuwa wanaruhusiwa kabisa. Amekuja amepinda, unaambia wewe subiri kesho, hiyo ngoma kesho, njoo kesho majira fulani hivi utamkuta mtumishi. Lakini Yesu anasema ule sio upendo. Upendo, na ndio maana anasema mtu akija kukukopa umpe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Umpe, kwa sababu anataka upendo wako udhihirike kwa matendo. Na ndio maana imani pasipo matendo imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakashindana pale kwenye sinagogi, lakini Yesu akawaambia, niufananishe nini ufalme wa Mungu? Ufalme wa Mungu umefanana na punje ya haradali ambayo mtu huichukua na kuipanda. Wakati ule Yesu alikuwa hana hata kanisa, alikuwa anapita kwenye masinagogi mwao, anapita kwenye hekalu, anawaambia. Wakati anakaribia kufa, anamwambia Petro, katika mwamba huu ninakwenda kulijenga kanisa langu, na wala malango ya kuzimu hayataliweza. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunapozungumza, nenda zunguka dunia nzima, uliza kama kuna kanisa linaitwa la Mafarisayo, kwa sababu Mafarisayo haikuwa kabila, wale ni Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Mafarisayo ilikuwa ni dini. Kaulize sasa hivi kama kuna dini inaitwa Mafarisayo, kuna watu wanaabudu. Lakini uliza makanisa yanayoabudu na kumwabudu Yesu ni mangapi? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alimwambia, alikuwa anawaambia, hii mnaiona kama ni punje ndogo, lakini baada ya miaka michache itakuwa imekwisha kuzagaa dunia nzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunashuhudia ya kwamba mpaka leo na Kifuru lipo kanisa la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Linamtukuza Kristo ni kwa sababu iko punje ndogo ya haradali ilipandwa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema niufananishe nini basi ufalme wa mbinguni? Akasema ufalme wa mbinguni unafanana na mwanamke mmoja alifikiri kwamba ile chachu wanaenda kuificha, akaiweka chini ya piti tatu, akasema hapa ndio imekwisha kabisa. Baada ya muda anashangaa lile piti lote limeumuka. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuificha injili ya kweli ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Popote utakapoificha itakwenda kuinuka na kuzuilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wengi wanaoipiga injili ya kweli ni kwa sababu hawayajui maandiko. Kama unayajua maandiko ungesema na mimi naunga tena hapa hapa, maana huko mbele huko itakuwa ni aibu kwao.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Hapo mwanzo palikuwa na neno.